Leo ni siku nyingine tena, basi nikupe pole kwa ambaye unapitia changamoto za hapa na pale. Basi Mungu akufanyie wepesi na kila kitu kiweze kwenda vizuri kabisa. Mimi naitwa Kijumbe Brand, niko vizuri kabisa, tayari kwa umakini mkubwa kuyaleta yale ambayo ndugu zetu wanayapitia kupitia hapa Banana FM 98.7. Karibu sana. Jana kuna sehemu ambayo tulikwama pale ambapo rafiki yetu Fatma, ndugu yetu Fatma, kuna sehemu ambapo tulikwama. Fatma alisema na sisi. Fatma anasema imefika nyakati hivi sasa kila ambacho kipo katika nafsi yangu, katika moyo wangu ni kupata mtoto, na zaidi ni kupata mtoto ili huyu mwanaume afurahi, ndio ili aridhike. Viko vitu vingi ambavyo atakapomuona mtoto basi viko vitu vingi nitazidisha upendo. Fatuma anasema pamoja na kwamba mama ameshanipeleka kwa wataalam, tayari nimeanza kutumia zile dawa, masharti na mambo mengine yote ambayo nimeelekezwa kuyafanya. Lakini Fatuma anasema katika shughuli zangu za kupika chakula, Fatuma anasema nimekuwa nikijishughulisha na biashara ya kuuza chakula. Nimekutana na kaka ambaye anafanya shughuli za kuuza nyama, yuko buchani. Fatuma anasema kijana huyu nimempenda, yaani nimeona atanifaa katika kazi yangu. Fikra yangu kubwa, nimemtamania kijana huyu, nimemtazamia kwamba anaweza akanisaidia shida yangu, anipe mtoto, kwa sababu mume wangu uwezo wa kupata mtoto hana. Hapo ndipo tulipokwama siku ya jana. Leo Fatma anasema, haraka sana, kwa sababu tuko tuna mazoea. Ndio, tuna mazoea na huyu kaka, tumezoeana sana. Nyakati zote ni mtu ambaye kuna wakati ananiambia mbona umekosa raha, mbona Fatma leo hauna raha? Namwambia ni mambo ya kifamilia tu. Fatma anasema kwa hiyo tuna mazoea, lakini sio mazoea ya ukaribu kabisa. Fatma anasema najifikiria tu, namwanzaje, namwambiaje? Fatma anasema mazoea tulionayo ni mazoea ambayo tunataniana tu kidogo, maisha yanaendelea. Na anamfahamu vizuri mume wangu na anamheshimu sana, kwa sababu mume wangu ni mtu kidogo mwenye sio rika la vijana, ni mbaba mtu mzima. Fatuma anasema basi taratibu mimi nilianza kuzungumza na huyu kaka. Cha kwanza ambacho nilianza kumzungumza na huyu kaka ni kuendelea kumweka karibu. Fatma anasema huyu kaka ananieleza, Fatma, hauko sawa kabisa, yani nakuona hauko sawa rafiki yangu, una shida gani? Fatma anasema unajua mtu anapokuuliza hivyo, yani kuna wakati unajiweka tu katika mazingira fulani ya kujitega. Yani ya kujitega. Nakumbuka siku moja huyu kaka akaniambia kitu, akaniambia naona kabisa hauko sawa, saizi umebadilika. Nikamwambia kwa nini? Kwa nini? Yani nimebadilikaje? Nimebadilika mimi? Kaka akaniambia ndio, umebadilika Fatma. Yani unavaa nguo ambazo zina, nikamwambia zina nini? Nguo zangu zina nini? Malizia zina nini? Fatma anasema kaka ananiambia umevaa nguo ambazo kama zina mitego mitego, yani zina mitego mitego. Sio poa, nguo zinatega hizo Fatma. Kwa nini uko hivi?
Yaani kuna changamoto gani wakati unatoka nyumbani? Mzee akwambi? Fatma anasema mimi natabasamu, nikamwambia kwani nikitoka natoka hivi? Huko nipo kwenye biashara zangu na yeye najua muda yake kurudi ni jioni, na ninapenda kukaa hivi kwa sababu nahudumia watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nikijiweka kimama mama wakati mimi ni binti mdogo wala sio vizuri. Kwa ndio maana mimi najaribu kujiweka pia katika mazingira tofauti. Fatma anasema huyu kaka ananiambia, lakini katika yote angalia, wewe ni mke wa mtu na mume wako tunamheshimu sana. Angalia Fatma. Fatma anasema ni kweli, yani kuna namna ambavyo natoka nyumbani nikifika hapa nina change, yani kuna nguo ambazo nikifika kwenye banda basi huwa ninazivaa. Fatma anasema lakini mapigo ambayo nayapiga mimi lengo kubwa ni kumlenga huyu kaka. Fatma anasema nimekaa hivi muda unaenda, zote ni mbinu nazitumia. Unajua kawaida yetu sisi baadhi ya mabinti, unajua kumwanza kijana kumwelezea ni ngumu. Fatma anasema lakini siku hii nikasema liwalo na liwe. Nilimuita huyo kaka, nikazungumza naye, nikamwambia naomba unisaidie kitu, nataka unisaidie kitu. Fatma anasema nikamwambia kaka, kiukweli kutoka katika moyo wangu naomba nikueleze siri, shida imenisumbua kwa muda mrefu sana. Kaka huyo akaniambia niambie, niambie una shida gani? Mke wa bosi wewe, hapa kijijini hapa sio poa, mume wako yuko vizuri kweli, lakini hauna raha, una shida gani? Fatma anasema nikamuelezea, nikamwambia kiukweli teso kubwa sisi, mtihani mzito kwangu ni mtoto. Natamani sana kupata mtoto, namtamani kweli mtoto, yani nipate tu mtoto, yani nishike tu mtoto, nipakate mtoto. Fatma anasema kaka ananiambia sijakuelewa, yani unataka mtoto upakate mtoto, sasa si upo na mume wako, si kitu ambacho kinawezekana? Fatma anasema nikamwambia ndio maana nimeomba unisaidie kitu, naomba uitunze hii siri, itunze hii siri, naomba utunze hii siri. Ni mume wangu, ninampenda huyu baba, amenisaidia vitu vingi, nampenda sana, lakini natamani niendelee kumpa furaha zaidi. Hata yeye anatamani mtoto, lakini ana uwezo, hawezi. Hawezi. Kwa muda sasa tupo, ndio maana hata bi mkubwa hana mtoto, hana uwezo wa kunipa mtoto. Fatuma anasema huyu kaka kashtuka, akasema we, mimi nimejua labda ni mpango, kwa sababu we ni binti mdogo, umemwambia hutaki mtoto kwa sasa hivi. Nikamwambia kwani wewe umeshasikia na mtoto huyo baba? Wapi umesikia na mtoto? Naomba unisaidie kitu. Fatuma anasema huyo kijana akaniambia, nataka unisaidie kitu, nataka wewe unisaidie mimi niweze kupata mtoto. Fatuma anasema kaka akaniambia kivipi? Yaani mimi nakusaidiaje wewe kupata mtoto kivipi? Fatuma anasema nikamwambia wacha utoto. Kipi ambacho hujaelewa? Kitu gani hujaelewa? Fatuma anasema kaka alisimama akaniambia, Fatma, kwa namna ambavyo nakuheshimu, kwa namna ambavyo namheshimu yule father, yaani namheshimu yule baba, namna ambavyo nawaheshimu, Usije ukaniambia kitu kama hiki tena. Tumezoeana sana, tuna ukaribu sana, nakubali, lakini usije ukaniambia hiki kitu tena, ni kitu kibaya. Omba Mungu, hivi vitu Fatma vinawezekana, ni jambo la muda. Kama imeshindikana, subiri. Sasa mimi nakusaidiaje? Yaani mimi nakusaidiaje? Fatma akaniambia, eshi, nyamaza, nimekuambia wewe tu nisaidie, na hii ni siri tu nimekuambia. Sasa mbona unasimama unaongea hivyo? Naomba ukae chini unisaidie. Hatujamaliza mazungumzo ujue. Niambie unataka nikupe shilingi ngapi? Fatma anasema huyu kaka ananiambia anamheshimu sana mume wangu na ananiheshimu na mimi pia. Ndio. Fatma anasema huyu kaka ananiambia mimi sitaki hata pesa yako. Fatma, mimi sitaki hata shilingi 10 yako. Ila tu unataka tu ubaki na utu wako. Kwa nini unajitoa hivyo? Mtoto ni Mungu anatoa. Fatma anasema nilikasirika. Nikamwambia hivi, wewe ni mwanaume kweli wewe? Wewe ni mwanaume kweli ulikamilika wewe? Hata mwanaume gani wewe na kueleza na kuelewesha hutaki kunielewa? Ni mwanaume kweli umekamilika wewe? Jambo dogo kama hili tunazungumza muda mrefu, wakati tungepeana mipango tunaliwezaje kulifanya? Fatma anasema ukaka alisimama akasema kama ni siri nitakutunzia, sitamwambia mtu yote katika yale ambayo tumeyazungumza, lakini kuhusu tayari, mimi siko tayari, naomba unisamehe, siko tayari. Fatma anasema huyu kaka alisimama akaondoka. Fatma anasema wakati unapita katika changamoto yoyote, chochote ambacho kinakuja mbele yako, basi huwa unaona kwamba ndio njia sahihi ya kutatua changamoto. Fatma anasema lakini katika hiki nilijisikia vibaya, huyu kaka alivyoniacha hapa, alivyosimama akasema hata siku moja huwezi kujaribu wala kuthubutu kufanya hichi kitu. Fatma anasema kuna namna ambavyo mtu unajisikia vibaya unapomweleza mtu shida, ukitegemea atakusaidia katika shida, alafu asipokusaidia, unajua kibinadamu unawaza mambo mengi. Tayari ashajua shida yangu, ashajua dhamira yangu na hajanisaidia. Fatma anasema ninafikiria asiende kumwambia mtu mwingine, huo mtaa nitanuka. Yaani nimemweleza mtu matatizo alafu hajanisaidia, alafu ni mambo ya siri. Oh, Fatma anasema nilijisikia vibaya sana. Yaani tangu hapo nilijiona ni mtupu. Yaani nilijiona niko mtupu. Kwa nini hajanisaidia? Akitoka hapa anaenda kumwambia nani? Hayo ni maswali ya kila mtu akiwa na matatizo, hasa unapomweleza mtu matatizo yako asipokusaidia. Na kama ni mambo ya siri, basi wengi huwa wanajisikia vibaya kama namna ambavyo hali yangu ninavyojisikia. Fatuma anasema lakini siku hazigandi. Siku zilizidi kusonga mbele, na kwa sababu niliambiwa nirudi baada ya siku 7 kwa yule mtaalam, Fatma anasema nilijiandaa na siku ilipofika basi nilirudi mwenyewe. Lakini wakati nipo njiani narudi naenda kwa mtaalamu, nilisema kabisa kama yule mtaalamu, yani yule mganga, kila kitu ambacho nakitaka kiwe anaweza kunifanikishia kikatokea. Kwa mfano, nilikuwa nataka mume wangu chochote ninachokitaka anipatie, aboreshe nyumbani kwetu, aweze kuwasomesha wadogo zangu. Fatuma anasema kila kitu huyu mwanaume amekifanya, ina maana dawa inafanya kazi. Dawa inafanya kazi. Fatuma anasema nikiwa njiani nikapata wazo, nikasema hata huyu kijana wa buchani lazima nitamueleza mtaalamu, aingie kwenye 18 zangu. Hawezi akanikataa kwa aibu, kwa sababu ataenda kutangaza kwa watu. Fatuma anasema nikiwa njiani nafikiria, na nilipofika kwa mtaalamu, Fatuma anasema nilimuelezea hali ya maendeleo, ni kweli kila kitu kinakwenda vizuri. Fatuma anasema mtaalamu akaniambia, kwani kuna kitu kingine kinakusumbua? Aidha ni biashara ama kuna changamoto ama kuna mtu anakuletea shida yoyote? Fatuma anasema nikamwambia mganga, ndio, kuna kijana ananisumbua sana, ninampenda na ninataka nisaidie kitu, ninataka anisaidie kitu, nataka anipe ujauzito, nataka mtoto. Fatuma anasema mtaalamu akaniambia kitu, akaniambia hiki kitu kitakusumbua, hicho kitu ambacho unataka nikusaidie, huyo kijana atakusumbua, atakusumbua kwa sababu utamvuta. Najua kabisa uwezo wa kumvuta tu nao, lakini baadaye itakuwa ni ngumu kukuachia. Lakini kama kila kitu mwanaume anakufanyia na dawa zinakwenda vizuri, swala la mtoto lipe muda. Nikamwambia hapana, hapana, hata wewe nilipokuja mtaalamu uliniambia utanisaidia kila kitu. Amenisaidia vitu vingi, ndio yule mwanaume amenisaidia vingi, lakini mimi mwenyewe nataka mtoto, nataka mtoto. Sasa mimi nitakaa hivi mpaka lini? Nataka mtoto. Fatuma anasema dakika zinavyozidi kusonga, basi mimi mtaalamu akazidi kunielewesha. Akaniambia wako watu wengi wamefika hapa kwangu, hicho unachokitaka wewe Fatuma ni dawa ya mvuto. Mvuto wa kimapenzi, yani unamvuta huyo kaka. Sasa atakusumbua kama hauna malengo naye na tayari wewe upo katika ndoa. Atakusumbua kwa sababu usitegemee kwamba utazaa naye tu mtoto alafu akakuachia. Kuna mambo mabaya yatatokea hapo. Hizi dawa ni kali sana, na unaponuiza basi lazima mtu ataingia kwako mzima. Sikushauri binti yangu, acha, acha. Mimi sitaki uingie katika matatizo. Fatuma anasema nikamwambia kama ni shida, kama ni matatizo, nitakutana nayo mimi, wakati huu nina mtoto wangu. Nisaidie kama ipo ndani ya uwezo wako, nisaidie. Kama yale umenisaidia, basi hili naomba unisaidie. Nisaidie tu. Mume wangu ananisikiliza kila kitu. Nina uwezo wa kumwambia amepona na mimba ni ya kwake. Nachokitaka tu yule kaka wa buchani akubali kila kitu nitakachomwambia. Eti anakataa, anasema anamheshimu sana mume wangu. Mimi nataka akubali. Fatuma anasema mtaalamu akaniuliza kitu, akasema uko tayari? Nikamwambia ndio, hata sasa. Akaniuliza tena, akaniambia uko tayari binti yangu? Nikamwambia ndio. Fatuma anasema basi mtaalamu aliniambia majina yake nimpatie. Fatuma anasema basi mimi nikampatia majina, yani majina yule kijana wa buchani. Ndio. Fatuma anasema basi kuna vitu ambavyo yule mtaalamu akavifanya na akanipa maelekezo. Akaniambia nitakapofika basi siku ya kwanza Namna ambavyo natakiwa nizungumze na huyu kaka, namna ambavyo natakiwa nimsogelee, namna ambavyo natakiwa nimguse, na biashara itakuwa imeishia hapo. Yaani chochote nitakachokisema huyu kaka atakuwa ni mtu wa kwenda tu, yaani atanisikiliza. Fatuma anasema nikamwambia kweli? Mtaalamu akaniambia ndio kabisa kabisa. Fatuma anasema kwa hiyo nikimwambia tuende hata sasa hivi atakubali? Akasema ndio, atakubali, ndio, ila kuweni makini, atakubali. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Fatuma katika safari ya maisha yake. Fatuma anasema basi mimi kweli nilitoka kwa mtaalamu na maelekezo ambayo nilikuwa nimepatiwa upesi sana. Unajua huku ni kijijini. Huku ni kijijini, na kijijini basi mambo waga hayawi mengi, hata nafasi ya kuonana na mtu hata kwenye maeneo pia ni kuna urahisi wake. Fatuma anasema basi nilipotoka tu kwa mtaalamu, kesho yake ndo siku ambayo naenda kwenye biashara yangu, kwenye genge langu la chakula. Fatuma anasema kwa maelekezo yale yale ambayo nimepatiwa, ndio nilifika mpaka kwenye genge langu la chakula kama kawaida, nikafungua biashara yangu. Fatuma anasema baada ya hapo pia nikapata nafasi ya kwenda buchani kuzungumza na yule kaka. Fatuma anasema nilipofika tu kama kawaida, maelekezo ambayo nimepatiwa kwamba nikimshika mkono baada ya kuzungumza maneno fulani ambayo nayataka, basi kaka anakuwa ameingia mzima mzima. Fatuma anasema yasikia haya mambo, pengine unasikia katika simulizi, lakini maisha ya binadamu tunayapitia kabisa. Pengine kuna mtu ana changamoto kama za kwangu niliyopitia mimi, kuna mtu kapita haya. Fatuma anasema nikafika hapa buchani, nikamsalimia huyo kaka nikiwa na tabasamu sana, yani nikiwa nina furaha kweli. Fatuma anasema nikamshika mkono. Oh, yani kitendo cha kumshika tu kaka, alianza kunipa ushirikiano wa tabasamu. Yani unajua kuna mtu unaweza ukawa una tabasamu, unamgeukia, lakini yuko zake biza anakata nyama. Yeye anapima, anasema bwana vipi? Fresh fresh. Za huko kwenu, naambia safi. Yani anigeukia, yuko busy na kazi yake. Lakini baada ya kunikatia nyama akaniwekea kwenye kibeseni hiki ambacho ndiko nilikuwa nakitumia kwa sababu ninaenda kukatakata na kuiweka jikoni. Fatuma anasema nilipo kuweka kwenye kibeseni tu ndipo ambapo nikapata nafasi ya kumshika mkono. Nikamwambia nyama leo ni nzuri, ina mafuta, watu watafurahia supu. Fatuma anasema kaka alianza kutabasamu, alianza kucheka. Jamani, alianza kucheka. Akasema umeipenda? Nikamwambia ndio. Akacheka tena akasema utasema unaenda kula wewe tu, kumbe kwa wateja unawapenda wateja wako. Nikamwambia ndio. Tena natoa supu, yani bakuli la kwanza la supu na kuletea wewe. Akasema ah, kweli? Nikamwambia ndio. Au unakuja kunywa pale pale? Fatuma anasema huyu kaka yani anajileta, anakuja mzima mzima mzima, akaniambia utakavyo, ukiniletea hapa nitafurahi, au nataka nije kunywa hapo? Nikamwambia nataka uje kunywa hapa bandani. Mara zote huyu kaka akiwa anaagiza chakula naomba nimletee hapa kwa sababu hana mtu wa kumwachia hapa buchani. Lakini hii siku akaniambia nafunga bucha na kuja kunywa supu kwanza. Na yani majira ya asubuhi. Nikamwambia vipi kuhusu wateja sasa? Akaniambia nataka nije kunywa hapa hapo bandani kwako na chapati. Nikamwambia wewe, haya basi ngoja nikabandike.
Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Fatma. Fatma anazidi kutueleza mengi ambayo ameyapitia katika maisha yake. Kumbuka simulizi ambazo unazisikia hapa ni simulizi ambazo ni maisha halisi, na lengo letu sisi tunagusa jamii kwa ndugu zetu yale ambao wanayapitia, basi wanakuwa na uthubutu wa kutufikishia hapa na kunitafuta mimi Kijumbe Brand, na mimi naleta kwako taratibu na kusimulia taratibu kila kitu ambacho Fatma ameshare na mimi. Basi na mimi nakuwa naleta kwako taratibu vizuri kweli kweli, kuko unasikiliza vizuri. Fatuma anatokea Dodoma na huo ndio mkasa wake na upeleka taratibu. Fatuma anasema basi majira yalipofika kweli supu ilikamilika, na yule kaka alikuja kwenye kibanda nachofanyia biashara ya chakula. Nilimwandalia vizuri sana, alikunywa supu akafurahi. Fatuma anasema basi hatua ya kwanza naona imewini, yani mambo yanakwenda vizuri, mambo yanakwenda bam bam. Mambo yanakwenda vizuri. Nikitazama timu yangu imekimbia sana. Ni nini ambacho Fatma kitaendelea kutoka hapo na kitu gani ambacho kitafuata? Mimi natamani tuendelee kufuatilia simulizi hii. Ni simulizi tamu, ni simulizi nzuri, imebeba mafundisho makubwa. Pengine umeikuta simulizi leo, unatamani kufuatilia simulizi sehemu ya kwanza ya Fatma mpaka tulipofika hapa. Basi nimeweka pale katika chaneli yangu ya YouTube. Unaweza kaingia pale YouTube ukasubscribe channel yangu ya Kijumbe Simulizi pale YouTube kupitia simu yako ama chochote ambacho unatumia ambacho kitakufikisha pale YouTube. Basi hakikisha kabisa unaitafuta chaneli yangu ya Kijumbe Simulizi. Ukishaipata Kijumbe Simulizi, basi utasubscribe channel na baada hapo utaanza kuona simulizi ya Fatma sehemu ya kwanza mpaka leo sehemu ya 4, sehemu ya 5. Kwa hiyo hata kama umepitwa basi unaweza ukasikiliza popote pale ulipo. Kwa wale wenzetu ambao wanasafiri wananiuliza Kijumbe Brandi, nikiwa Dar es Salaam, nikiwa Mwanza, nawezaje kusikiliza simulizi? Basi kwa YouTube unaweza ukasikiliza. Channel yetu ni Kijumbe Simulizi. Subscribe ukiwa safarini, inakuwa ni rahisi kusikiliza popote ulipo, maana mara nyingi tunaziweka hapo kwenye channel yangu ya YouTube ya Kijumbe Simulizi. Na Instagram unaweza ukanifollow pale kwa jina la Kijumbe Brand. Ukiandika tu Kijumbe Brand basi utanipata hapo, tutaonana hapo. Maoni, ushauri, basi unaweza ukanipatia kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa Kijumbe Brand. Kabla ya kuondoka, naomba nikujuze habari njema zaidi, mpendwa rafiki, popote ulipo. Naomba nikujuze habari njema kupitia Tanzania Commercial Bank, yani TCB. Zamani ni benki ya Posta, inayofuraha kuwakaribisha kwenye semina ya watumishi wa staff na wanaokaribia kustaafu itakayofanyika Rombo Tarakea katika ukumbi wa Executive Hotel uliopo Tarakea siku ya tarehe 4, na maanisha tayari imeshaanza, semina imeshaanza kuanzia tarehe 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 kuanzia saa 3 kamili za asubuhi. Lakini pia inafanyika Rombo Mkuu katika ukumbi wa KKKT Hostel siku ya tarehe 5, inamaanisha leo tarehe 5. Basi semina inaendelea pale katika ukumbi wa KKKT Hostel siku ya leo tarehe 5 kuanzia saa 3 kamili za asubuhi. Lakini pale Himo sasa ni makini ukanisikiliza sasa. Kwa pale Himo ni kesho tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2023 itafanyika katika ukumbi wa Ruksa Villa. Pengine katika tarehe zingine hizi umepitwa, haujafika katika semina hii nzuri ya watumishi wa staff na wanaokaribia kustaafu. Basi pale Himo itafanyika kesho katika ukumbi wa Ruksa Villa, muda kuanzia saa 3 kamili za asubuhi. Lakini katika wilaya Hai itafanyika siku ya tarehe 7 ya mwezi huu wa 9 katika ukumbi wa Bamboo kuanzia saa 3 kamili za asubuhi. Katika wilaya Hai unaweza kufika pale katika ukumbi wa Bamboo saa 3 kamili za asubuhi tarehe 7 ya mwezi wa 9. Mada zitakazotolewa pale ni maandalizi ya kustaafu, maisha baada ya kustaafu na uwekezaji.